Ndugu mtazamaji, karibu tena kwa kipindi cha Redeemers Hour kinacholeta kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta. Tumshukuru Bwana. Baba, ninakushukuru kwa matendo yako makubwa kupitia kipindi hiki cha Redeemers Hour. Asante kwa neno unalolituma leo kwa watazamaji wangu popote wanaponitazama. Waponye wagonjwa, waweke huru waliofungwa katika jina la Yesu. Amen. Nao kama ilivyo adha yetu mtazamaji, ninaanza kwa kukuletea shuhuda mbalimbali ambazo Bwana ametenda katika maisha ya watazamaji wangu. Na ninaamini leo unaposikia shuhuda hizi, imani yako inainuka na Mungu aliyetenda kwa hawa anatenda kwako katika jina la Yesu. Shuhuda wa kwanza ni mama ambaye alikuwa akitazama kipindi kama unavyonitazama leo, akiwa na tatizo ya kisukari kwa miaka 3, ameteseka nacho, hawezi kulala bila dawa. Na akiwa ameniangalia kipindi nilikokuwa nikiombea wagonjwa, kama nitakavyokuwa nikiombea matatizo mbalimbali katika kipindi hiki, akanyosha mkono wake kuelekea runinga, na ghafla akasikia ubaridi ukamwingia na akajisikia mwepesi. Toka siku hiyo, baada ya mimi kutamka kisukari kinamwachia, kisukari kikiachia maisha yake. Yule mama ametafuta toka Iringa, amekuja mpaka Dar kushuhudia yale ambayo Bwana amefanya. Baada ya kupokea yale maombi, Mungu akakausha kisukari. Mama yuko huru, amepima hamna kisukari, ameanza kula vyakula ambavyo alikuwa hawezi kula. Kwa siku kadhaa hajatumia madawa, lakini yuko nomo. Na haitoshi, Mungu alimpa buffet. Amekuwa na mtoto yuko darasa la 7, lakini amekuwa akivuta bangi. Amemtesa mama huyu. Baada ya kupokea uponyaji wake, Mungu akamwongezea kitu kingine, akamfungua mtoto wake na ulevi wa bangi. Mtoto amemwambia mama, kila anapojaribu kuvuta bangi anasema ninatapika, ninashindwa. Kwa nini? Mungu wa Redeemers Hour amemweka huru mama pamoja na mtoto. Labda unanitazama leo, tatizo lako ni kama tatizo la huyu mama. Ninakutabiria leo katika jina la Yesu, aliyemfungua huyu mama anakufungua leo katika jina la Yesu. Shuhuda wa pili, shuhuda wa huyu mama pia ambaye mume wake alikuwa amefutwa kazi kwa miezi 6, amekuwa dhaifu, mume amekaa ndani tu hawezi kutoka. Amekuwa akimwamini Mungu kwa ajili ya mume wake kupata kazi. Haitoshi, kumekuwa na magonjwa katika hii familia yasiyokoma. Huyu mtoto anaumwa, baada ya muda huyu mwingine. Kumekuwa na mabadilishano ya magonjwa. Lakini wakiwa wanatazama kipindi kama unavyonitazama leo, wakanyosha mkono wao, nikaomba nao. Baadaye akatuma ujumbe wa kuhitaji maombi zaidi. Mungu alifanya kitu. Ninavyoongea sasa hivi, baada ya wale kutuma maombi, Mungu akatenda muujiza. Mungu amempa mume wake kazi, sio tu hapa ndani, nje ya nchi. Pamoja na hiyo, Mungu ameponya magonjwa yote katika hiyo familia. Yale magonjwa yaliyokuwa yakiwatesa, hamna magonjwa tena kwa muda mfupi sana. Ninakutabiria mtu wa Mungu, kuna watu nimetuma kwao. Huenda leo nimekutuma kwako. Mungu aliyetenda katika familia anaenda kutenda kwako leo katika jina la Yesu Kristo. Katika shuhuda zote hizi tunampa Mungu utukufu. Aliyetenda kwa wale atende kwako leo katika jina la Yesu Kristo. Na ndugu mtazamaji, leo kabla sijakuombea, na leo ninamwamini Bwana kutenda miujiza isiyo ya kawaida katika maisha yako, nitakuwa nikizungumzia namna Yesu atakavyotuliza dhoruba katika maisha yako leo. Namna Yesu atakavyotuliza dhoruba katika maisha yako leo. Na ninamuona Yesu akituliza dhoruba, kila dhoruba eneo la maisha yako siku ya leo katika jina la Yesu. Sikiliza ndugu mtazamaji, Yesu Kristo sio tu Bwana wa maisha yetu. Yesu Kristo pia ni Bwana juu ya dhoruba.
Anatawala kila kitu, ikiwemo dhoruba ya maisha yako. Leo unaponitazama, sijui hali yako unavyopitia, sijui ni matatizo gani unayapitia siku ya leo. Nisikilize ndugu mtazamaji, chochote unachopitia leo na umeshindwa kujizuia au kikuzuia, changamoto yoyote ambayo unaipitia leo na umeshindwa kuizuia, hiyo ni dhoruba yako. Ningependa kutafsiria ni dhoruba gani ninayoizungumzia leo ninapozungumza kwa habari ya dhoruba. Nimetafsiri dhoruba katika ujumbe huu kama mwingilio wa shetani katika maisha yako. Huenda ni maisha yako ya ndoa, au maisha yako ya uchumi, au ni katika afya yako. Mwingilio wa shetani katika maisha yako ili kukuzuia usifikie mwisho unaotarajia. Sijui ni mwisho gani unaotarajia ambao kila unapopiga hatua kuelekea ule mwisho, kuna kitu ambacho shetani anafanya kukuzuia usifikie huo mwisho. Ninaita hiyo dhoruba. Na ndio sababu ninamwamini Yesu leo ya kwamba kila dhoruba katika maisha yako kukuzuia wewe kufikia mwisho unaotarajia, leo katika jina la Yesu ukomeshwe katika jina la Yesu. Chochote leo kinachokuondolea amani, kinachokuondolea furaha, kinacholeta maumivu katika maisha yako, hiyo ni dhoruba. Na leo Baba amenituma na upako special wa kukomesha dhoruba katika maisha yako. Mungu hana mwili kama wa kwangu, hana kiwiliwili, hana kinywa kama changu. Mungu ni roho. Nao leo amenichagua kuja kwako kwa niaba yake, kwa sababu yake, kama alivyokuwa na wanafunzi wake kipindi cha mwili wake, kutangaza mwisho wa dhoruba unayopitia leo. Taanza kusoma katika kitabu cha Marko sura ya 4 ule mstari wa 35. Anasema, siku ile ilipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke ng'ambo. Sikilize, Yesu akianza safari lazima afike ng'ambo. Aliwaambia tuvuke ng'ambo. Ninaamini mtazamaji, una lengo siku ya leo. Kuna kitu umelenga kwa muda mrefu. Una maono kwa ajili ya hiyo biashara, una maono kwa ajili ya masomo yako, una maono kwa ajili ya afya yako. Sidhani kama kuna mtu anatarajia magonjwa katika mwili wake. Yesu akawaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Nimekuja kutangazia leo ya kwamba utafikia malengo yako, utaufikia mwisho wako. Yesu akawaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Mstari unaofuata anasema akawacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Mstari wa 37 anasema ikatukia dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakaipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Huenda hiyo ndio hali yako. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Kumbuka amelenga kwenda ng'ambo, lakini ghafla adui akainuka. Akainuka kuwazuia wasifikie ng'ambo au mlengo waliokusudia. Anasema mawimbi yakapiga chombo. Labda ninavyoongea mawimbi yanapiga ndoa yako. Labda ninavyoongea mawimbi yanaipiga afya yako. Labda ninavyoongea mawimbi yanapiga biashara yako. Nisikilize mtu wa Mungu, aliyewaokoa hawa yuko hai leo. Ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Anasema yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Na mnajua chombo kinapoanza kujaa maji kiko hatarini katika kuzama. Kuna watu wengi leo vyombo vyao vimezama kwa sababu ya dhoruba. Kuna watu ninavyoongea ndoa zao zimezama. Kuna watu ninavyoongea biashara yao imezama.
Afya zao zimezama. Lakini nakuja kwako leo, hiyo dhoruba iliyoinuka kinyume chako leo, ninakuletea mtuliza dhoruba. Leo anaituliza dhoruba yako katika jina la Yesu. Mstari unaofuata anasema, naye mwenyewe alikuwapo katika sharti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kwamba tunaangamia. Oh, haleluya! Ashukuriwe Bwana. Pamoja na dhoruba iliyokuwa imewavamia, lakini ashukuriwe Yesu alikuwa chomboni. Yesu alikuwa ndani ya maisha yao. Maandiko yanasema alikuwepo, lakini amelala juu ya mto, yaani amestarehe. Maandiko yanasema amestarehe. Kwa nini amestarehe wakati kuna dhoruba? Kwa sababu alijua ya kwamba hakuna kitu kinachoweza kunizuia kufika ng'ambo ya pili. Na nisikilize ndugu mtazamaji, wewe ambaye Mungu amekulenga leo na adui ameapa hautatimiza ndoto zako, adui ameapa hautaifurahia ndoa yako, adui ameapa hautaona mwisho wa mwaka huu. Nina habari njema. Habari njema ndio hii: yeye aliyetuliza dhoruba katika siku zake anatuliza dhoruba katika siku yako leo katika jina la Yesu. Maandiko yanasema wakamwamsha, na leo tunakwenda kumwamsha. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Nao nikuonyeshe kitu katika mstari huu. Maandiko yanaposema kuwamwamsha ni kufanya nini? Kumbuka maandiko yanasema mlinzi wa Israeli halali wala hasinzii. Maana hili neno ni kwamba walimchochea Bwana ili kuwasaidia. Na unaweza kuwa naye katika maisha yako. Shetani haogopi ya kwamba Yesu yuko katika maisha yako. Watu wengi waliookoka adui amekuwa akiwaonea bure, lakini hawa baada ya kuona kwamba wanalemewa wakamwamsha, na leo tunakwenda kumwamsha. Na unisikilize, ukisoma katika Zaburi 68 mstari wa kwanza, kabla tujarudi pale katika Marko, Zaburi 68 ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema Mungu huondoka. Kiingereza kinasema Mungu huinuka, adui zake wakatawanyika. Kama inachukua Mungu kuinuka, adui zake kutawanyika, then lazima tuwe na kitu cha kumfanya Mungu ainuke. Anasema adui zake hutawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake. Na hawa wanafunzi walijua wanaye, lakini hata wasaidia mpaka umemwamsha. Kwa nini? Mungu anapoinuka, hapo ndipo maadui zake hukimbia. Ukisoma katika Isaya 62 ule mstari wa 6, anasema ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Hawa wanafunzi walikuwa naye chomboni, amekuwa amestarehe, maana Mungu Yesu alikuwa anakaa katika uwezo wake, anakaa katika mamlaka yake, anakaa katika rehema yake, na mahali alipokaa kuna shwari. Hawa walipo hapana shwari. Na maandiko yanasema wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya. Mstari wa 7 anasema wala msimwache, wala msimwache akae kimya. Shalabayandabaka. Wala msimwache akae kimya. Hawa wanafunzi walienda wakamwamsha, kama tunavyoona katika ile Marko sura ya 4, wakamwamsha. Angalia katika ile Marko sura ya 4, anasema naye mwenyewe alikuwa katika sharti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kwa tunaangamia.
Mstari wa 39, akaamka, na leo anakwenda kuamka. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari. Na leo anakwenda kuambia bahari yako, nyamaza. Anasema utulie, upepo ukakoma, kukawa shwari. Hebu nikuonyeshe aina ya dhoruba ambazo watu wanapitia, na huenda unapitia moja ya dhoruba hii ambayo Yesu leo anaenda kuikomesha. Labda unavyonitazama leo, unapitia katika dhoruba ya kiroho. Wewe hauwezi kusimama kiroho. Kila mara unaposimama, unapoinuka, ghafla unadondoka. Umeokoka mara nyingi ukianguka chini. Lakini nimekuja kutangazia leo, wewe unayeanguka kila mara unaposimama katika wokovu, Yesu anakomesha dhoruba yako leo. Kuna dhoruba ya uchumi. Labda ninavyoongea leo kuna misukosuko, adui amezuia usifike ng'ambo yako kiuchumi. Malengo uliyolenga, umechukua mkopo kufanya biashara, na ghafla kuna dhoruba katika maisha yako, kama yaliyompata Ayubu. Kwa siku moja mali zote alizokuwa nazo zikapukutika. Na unisikilize, labda dhoruba yako kifedha ni madeni yamekulemea, haujui cha kufanya. Kuna dhoruba katika afya. Kuna watu leo ni kama afya yao inazama. Leo ninavyoongea na wewe, unaishi kwa madawa, kama mama yule aliyeshuhudia kupitia kipindi hiki kwamba kisukari kimemtesa kwa miaka, nao Yesu akatuliza dhoruba yake. Leo anaenda kutuliza dhoruba yako. Labda unasumbuka na magonjwa na yanatishia afya yako, yanatishia uzima wako. Nimekuja kutangazia mtuliza dhoruba anakuja kwako leo. Labda ninavyoongea leo kuna dhoruba katika ndoa, hakuna amani katika ndoa, amani yako kuna msukosuko. Labda ndoa yako ipo hatarini kuvunjika, labda mtoto amechelewa kuja na leo uko hatarini, mama, mume wako ameanza kwenda nje. Hiyo ni dhoruba katika ndoa. Ninatabiri leo Yesu mwana wa Mungu akutembelee, aamke kwa ajili yako na kuituliza dhoruba yako. Labda una dhoruba katika familia. Oh, mama, baba, watoto wanasumbua, kama yule mama aliyeshuhudia watoto wameanza kunywa pombe, watoto wameanza kulewa bangi, hawaelekeki. Ninakutangazia leo Yesu mwana wa Mungu mtuliza dhoruba yuko hapa leo, atuliza dhoruba yako. Sikiliza ndugu mtazamaji, Yesu leo yuko tayari kutuliza dhoruba yako kama alivyofanya siku za Ayubu. Soma katika Ayubu 42 ule mstari wa 10. Anasema kisha Bwana, na leo Bwana anatenda hayo katika maisha yako. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapa alipoombea rafiki zake. Bwana akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo mwanzo. Na leo anakutembelea ndugu mtazamaji, anatuliza dhoruba yako. Nimekuja kutangaza utulivu katika maisha yako. Kila dhoruba iliyotesa maisha yako leo, haijalishi ni ya namna gani, inatulia leo katika jina la Yesu. Nimaliza kusoma Zaburi 107 ule mstari wa 29, na kisha nitaombea watu leo, dhoruba itakoma katika jina la Yesu. Katika Zaburi 107 ule mstari wa 29, maandiko yanasema, anasema huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. 30 anasema ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Nisikilize mtu wa Mungu, leo kila bandari ulioitamani na dhoruba imekuzuia, kama Yesu asingekuwa nao katika kile chombo, wasingefika ng'ambo walioitamani. Kama Yesu asingetuliza hiyo dhoruba, wasingefika bandari walioitamani. Kama Yesu hatatuliza dhoruba ya hayo magonjwa, dhoruba ya afya yako, usingeweza kuona watoto wako wakioa, wakiolewa. Kwa nini usingefika bandari unayoitamani? Leo Bwana yuko hapa kutuliza dhoruba yako, ili maandiko yanasema ndipo walipofurahi. Hakuna furaha katikati ya dhoruba. Ninajua kuna mama unaniangalia leo, kwa sababu ya kukosa mtoto unalia usiku na mchana. Nisikilize, leo Yesu anakwenda kutuliza bahari, dhoruba ya maisha yako. Na nisikilize, utafurahi. Anasema ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia. Na leo ninapoanza kutamka, ninapoanza kutamkia afya yako, ninapoanza kutamkia uchumi wako, ninapoanza kutamkia ndoa yako, ninapoanza kuongelesha kizazi chako, leo nisikilize, utafurahi, maana kunaenda kuwa shwari. Nimalize kabla sijakuombea wewe ambaye bado haujamruhusu Yesu katika maisha yako, ukaweze kumpokea siku ya leo. Ndugu mtazamaji, nataka ujue walikuwa naye chomboni. Ni kwa sababu alikuwa chomboni ndipo akaamka akawasaidia wakafika ng'ambo waliotarajia. Kama Yesu asingekuwa katika kile chombo, wasingefika mwisho. Kama Yesu hatakuwa katika maisha yako, ule mwisho unaotarajia hautafika, ndugu. Na ndio sababu Bwana amenituma leo, anatafuta nafasi katika maisha yako, anatafuta nafasi katika ndoa yako, anatafuta nafasi katika biashara yako, anatafuta nafasi katika hatima yako, kwamba hautafikia mwisho. Wenda unasoma, una ndoto kubwa, lakini sikilize, kama hautamruhusu aingie katika maisha yako, nisikilize, kuna dhoruba. Na ndugu mtazamaji, ni wakati ninakwenda kuomba, lakini sijui ni dhoruba gani ambayo inakutesa leo. Utaniandikia dhoruba unayopitia, nami nitatamka juu ya dhoruba unayotupitia. Kama ni dhoruba ya uchumi, kama ni swala ya afya, kama ni ndoa, mahusiano, we utaniandikia tu ni dhoruba gani, nami nitatamka juu ya dhoruba kama Yesu alivyotamka ikakoma. Lakini kabla hujatuma ujumbe wako ambao nimekupa nafasi leo, maana Yesu yuko tayari kukomesha dhoruba yako. Taka umpe Yesu maisha yako, mruhusu aingie katika chombo chako kwa kusema haya maombi. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Ingia ndani ya moyo wangu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu leo, katika jina la Yesu, amen. Kwako wewe uliyeokoka leo, ninaomba uende kanisani Jumapili, usikose ibada. Baada ya wokovu unahitaji kukaa chini ya mlezi ambaye ni mchungaji. Hakikisha umepata kanisa, umejiunga Jumapili hii, na nitafurahi kusikia upo kanisani. Taka ujue Yesu yuko ndani, na sasa ninakwenda kumwamsha. Ninaenda kuombea wewe ambaye umeokoka leo. Kuna namba zinatembea pale kwenye screen. Zile namba unaweza kutuma maombi yako, zile namba unaweza kutuma sadaka zako, zile namba utatuma yale matarajio. Nimesema utume maombi yako, matarajio yako. Na leo hii unapotuma maombi yako au matarajio yako, tarajia Bwana kuyatembelea maisha yako. Walio nje ya nchi hii, unaweza kuona ile namba ya WhatsApp ukatuma maombi yako, na leo Yesu yuko tayari kutuliza dhoruba yako. Kama unaumwa, nisikilize, leo ni siku yako ya uponyaji. Yule mama alinyosha mkono wake kuelekea runinga, anasema alipokuwa nikiomba, nguvu za Mungu zikamwingia, akasikia baridi na kisukari kikamwachia. Leo sijali ni tatizo gani, nguvu za Mungu zimeanza kutembea na sasa unaenda kupona.
Sijali majina ya hayo magonjwa, Yesu ni mtuliza dhoruba. Leo unapona, leo Yesu anakuweka huru. Tanyosha mkono wako kuelekea runinga hii, weka mkono mwingine mahali ambapo nasikia maumivu. Mungu atautumia mkono wako kwa ajili ya uponyaji wako siku ya leo. Naona mkono wa Bwana ukija juu ya mkono wako, na leo magonjwa yanakuachia. Wewe uliokoka leo, nataka nijue umeokoka leo kwa kunitumia ujumbe kwa hizo namba, na pia ushuhuda yale ambayo Mungu anatenda leo, nataka mtume kwenye hizo namba. Nyosha mkono wako. Baba yangu wa mbinguni, katika jina lipitalo majina yote, ninaombea mtazamaji wangu nikiwa na ufahamu huu ya kwamba Yesu, wewe ni mtuliza dhoruba, na leo umetaka kutuliza dhoruba katika maisha ya watazamaji wangu. Ninaombea kila mmoja anayenitazama wanaopitia katika dhoruba ya kiroho, ninatamka kwa jina la Yesu, tulia wewe dhoruba na kuwa shwari katika jina la Yesu. Baba, ninaombea wanaopitia changamoto ya uchumi, biashara imeanza kushuka, wengine wamepoteza kazi. Baba, ninatamka leo, acha kuwa shwari katika jina la Yesu. Ninakemea nguvu za uchawi zinazowataabisha kwenye biashara, achia katika jina la Yesu. Baba, ninaombea wanaopitia magonjwa mbalimbali, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya COVID, magonjwa ya kichawi. Ninakemea magonjwa, achia mtazamaji wangu siku ya leo katika jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji kama mto wa maji unatembea juu ya mtazamaji. Wewe uliyepooza, ninakuamuru leo, inuka utembee katika jina la Yesu. Magonjwa ya damu, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza wanaopitia dhoruba katika ndoa, misukosuko katika ndoa, ninatangaza kimya, ninatangaza kimya, dhoruba koma, kuwa na shwari katika ndoa hii. Baba, ninatamka mapatano katika jina la Yesu. Yule mume aliyekimbia, ninakuita nyumbani, wewe mwanamume, rejea katika jina la Yesu. Wale wanaume waliochukuliwa na wanawake wa nje, ninawaita nyumbani leo. Ninatamka kwa jina la Yesu, wanavurugika waliko na kurejea nyumbani katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa miujiza mingi unayotenda. Asante kwa mwanafunzi unayemuinua viwango siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana uponyaji unaendelea. Nyosha mkono wako, ninaona uponyaji, ninaona uponyaji, ninaona uponyaji. Mapepo mahaba, sikia, achia mtazamaji wangu kuanzia leo. Wewe unayevuruga kila anapopiga hatua, kila anapoapply kazi, kila anapotaka kuchumbiwa, ninakukemea leo, achia mtazamaji wangu. Baba, ninaachilia ukombozi. Asante maana wengi wamepona siku ya leo katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki mtazamaji. Ninaamini kuna shuhuda nyingi ambazo Bwana amezitenda leo. Tuma maombi yako. Ni dhoruba gani unahitaji Yesu aikomeshe? Inapogusa simu yangu, wewe tarajia muujiza wako. Na unisikilize, sipokei simu kila mara za kupigwa, lakini message yako nitaisoma na nitaiombea. Mungu atakujibu kwa matendo yake. Vichaa wameanza kupona. Nina ushuhuda wa aliyekuwa kichaa, Bwana amemweka huru. Mambo mengi yameanza kutendeka. Nina shuhuda nyingi kwa wale waliotuma message. Tuma ya kwako leo na Yesu akutembelee, akutende mema. Mungu awabariki wote wanaokunjua mikono yao kuwezesha kipindi kiendelee kuwa hewani. Ninawabariki leo. Mkono wa Bwana uwe juu yenu. Maisha yanapogeuka, maisha yako hayatabaki yamefungwa katika jina la Yesu. Amen. Hadi wiki ijayo, ni Mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta.